Niwaambie siri, ana mkopo mkubwa, ana mkopo mkubwa. Mambo ya mikopo ni public law, ni ya wazi. Ana mkopo mkubwa. Sasa anatafuta jinsi ya kulipa, ndio maana anakwenda kuhangaika hangaika. Wamemwahidi pesa. Ameomba nipeni, kama hamna nafasi nipeni UDC au pesa. Ameomba UDC, sijui watampa. Hata wakimpa shauri yake. Lakini mimi namwambia badala ya kulalamika kwa watu vitu vya uongo, nenda tukaseme na shida zangu binafsi. Usiseme maendeleo hakuna Monduli wala maendeleo haji Monduli, ni uongo. La tatu, amesema eti mazingira ya kufanyisha kazi ni magumu. Mazingira ya Monduli ni magumu haya. Sisi tunaona ni Ulaya Monduli yetu. Mimi naona Monduli ndio Ulaya yangu.
Kweli.
Nini hatunacho?
Amemlainishia ameshindwa, tafute mwingine tuweze kuwaweza kutuendeleza sisi.
Ujumbe nimeupata. Message sent. Lakini tufunge jalada na wewe bwana kwa kumwambia aache uongo. Message sent, aache uongo, atafute bahati yake, Mungu amsaidie. Mwisho nimekuja, yule bwana nilikuwa nazungumza naye jana, nadhani mgombea. Nikamwambia niko airport ya Dar es Salaam. Sasa mzee utakuja kweli? Nikamwambia nitakuja. Alipopiga usiku ndio kanikuta nimesha, nikamwambia niko Monduli tayari. Lakini kazi imeshafanyika. Hivi na mashaka kweli? Nitakuja kupiga kampeni wakati wa ubunge pia. Piga mziki kidogo.
Tutasonga mbele pamoja, tutashinda wote pamoja.
Nasema nitakuja kushirikiana nanyi kuchagua mbunge mbadala, mbunge wa chama chetu, mgombea wa chama chetu. Bado hajapatikana, lakini atapatikana, nitakuja. Mawakala anasema mtapewa hela, chukua, lakini kura kwa wapi? Mbona mpendi lugha hiyo? Mimi nasema pesa kuleni, lakini kura leteni wapi? Asieleta tunamfanyaje? Asieleta. Kule Kenya nilikwenda kufanyia kampeni Uhuru Kenyatta, nikaenda kule nikapiga debe kweli kweli. Kina akanipigia simu wiki moja iliyopita, akasema kule bana wamegundua watu waliokuwa wanaibaiba kura, wamewashughulikia. Unashughulikiwa kweli kweli. Ukiiba kura za watu unashughulikiwa.
Kweli.
Sasa sisi tunawaambia mawakala wetu msitufikishe hapo.
Tawashughulikia.
Msitufikishe hapo. Lakini naomba wananchi wa Mgungani mnitoe matongotongo. Hao wanaofikiri na ugomvi na watu wangu wa Monduli, waonyesheni mnavyotuamini Chama cha Mapinduzi. Mmenipata? Nitoeni manini? Waonyesheni nini? La pili, kwamba jitihada zao za kutaka eti kwa sababu anataka kuhama Chadema, waonyesheni tunamwamini na anatuamini, kwamba sina mpango hata aslani wa kuhama Chadema. Na naomba wanachama wa Chadema tushikamane vizuri. Wakati wa matatizo ndio wakati wa kusimama vizuri.
Ndio.
Na watapitisha majungu ya kila aina, kila aina watapitisha. Tuyakatae kwa kura, kwa kuonyesha kwenye kura kwamba tuna mshikamano.
Ndio baba.
Tujaze nyingi, hata wakiiba washindwe kuiba. Mmenielewa? Tujaze nyingi, hata wakiiba washindwe kuiba. Mmenielewa? Nimalizie.
Naipenda sana Monduli yangu. Nawapenda sana wana Monduli. Nimefika hapa nilipofika kwa sababu ya wana Monduli. Mimi ni kioo cha Monduli. Nyie ni lulu yangu. Nawapenda sana. Msiwasikilize wapotovu na msikubali kuonewa. Moja ya jambo ambalo ningemuomba rais, hawa wanaopita kutafuta wanasema kuhama chama si tatizo, lakini utaratibu wa kutumia vyombo vya dola kuwataka wajiuzulu si sahihi. Watafuteni wagombea mnaowataka, watafuteni watu wanaotaka kuhama vyama, lakini wasitumie vyombo vya dola kufanya kazi hiyo. Maana tukitumia hivyo tutawaalika serikali itakayofuata kufanya hivyo na nchi itakuwa nchi ya damu. Nawaomba sana, na wawatake pia waache kusingiziwa. DC anasimama anasema nimetumwa hapa na rais kuondoa Chadema. Rais amekutuma wapi? Umekaa wapi? Umefika Ikulu kwanza? Waache kusingizia jina rais, waache kutumia pesa, waache kutumia vyombo vya dola na waache kusingizia rais. Mmenipata? Mmenipata? Narudia tena, nataka kila kura ore kura na lobo nengo toningo toningo. Nasema ili waandishi wa habari wasipate. Ala nani? Ni mara nani? Nimesema sitaki kuona kura hata moja inakwenda pembeni. Sitaki kuona hata kura moja. Wale kura na.